Naomba kuchukua fursa hii kutoa habari njema kwa Watanzania, na habari hii inafuatia Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA mwaka huu wa 2020 limechaguliwa na kuwa miongoni mwa mashirika bora kabisa ya kimataifa kati ya mashirika 51 yaliyotokana katika nchi 39 ambayo yameongoza kwa kuwa na ubora wa utoaji wa huduma katika viwango vya kimataifa. Na uteuzi huu wa Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania kuwa mshindi wa tuzo hizi umetolewa na taasisi ya nchini Uswisi inayofahamika kama European Society for Quality Research au ESQR. Taasisi hii imekuwa kila mwaka ikitoa tuzo kwa mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali pamoja na taasisi za watu binafsi, yale ambayo yanaongoza katika ubora wa viwango kwa wateja wake. Kwa hiyo TANAPA kwenye mwaka 2020 limeteuliwa na kuwa mmojawapo wa washindi kidunia duniani. Kwa hiyo ni mmoja wa washindi 51 kutoka katika nchi 39 ulimwenguni ambayo yanaongoza kwa utoaji wa huduma zinazozingatia ubora wa kimataifa kwa wateja wake wa ndani na hata nje ya nchi. Na kama ambavyo unafahamu, kama shirika wateja wetu wakubwa ni watalii. Kwa nini tumepata tuzo hii? Kimsingi tuzo hii inatokana na mikakati madhubuti ambayo imekuwa ikipangwa na kutekelezwa na Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania katika kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyotengwa kisheria kama Hifadhi ya Taifa Tanzania yanaendelea kuwa imara, mipango inayohakikisha kwamba uhifadhi unaendelea kuwa endelevu kwa faida ya kizazi hiki, lakini kwa faida ya kizazi kinachokuja. Lakini si hivyo tu, kuhakikisha kwamba maeneo haya yaliyotengwa kisheria kama hifadhi ya taifa yanaendelea kuwa chachu kubwa kwa uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tuzo hii kama TANAPA tunaamini kwamba imetuweka katika daraja lingine la kiwango cha juu kabisa kimataifa kufuatia tuzo hii ambayo imetolewa na taasisi hii ya European Society for Quality Research. Na ni imani yetu kwamba kama taifa kupitia TANAPA tuzo hii itakuwa ni chachu kubwa ya kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyotengwa kisheria kama hifadhi ya taifa Tanzania yanaendelea kuwa imara na madhubuti, lakini si hivyo tu, kuhakikisha kwamba yanaendelea kuchangia katika pato kubwa la uchumi wa taifa letu. Tuzo hii ilikuwa ikabidhiwe jijini Brussels mwaka huu 2020, ilikuwa ikabidhiwe jijini Brussels nchini Ubelgiji, lakini kwa mawasiliano ambayo tumekuwa tukiyafanya kama serikali, Mheshimiwa balozi wetu nchini Ubelgiji Mheshimiwa Justus Nyamanga atapokea tuzo hii kwa niaba ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania jijini Brussels nchini Ubelgiji mapema wiki ijayo. Kama TANAPA tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kuthamini na kushirikiana na shirika hili kuendelea kuyatunza maeneo haya yote yaliyotengwa kisheria kama hifadhi ya taifa kwa namna ambayo itahakikisha kwamba maeneo haya yanaendelea kuwa thabiti na endelevu kwa faida ya uchumi wa taifa letu.